Imekuwa kawaida kwa jina la mwigizaji Wema Sepetu kuona linachukua headlines kila kukicha, lakini hiki alichokiandika leo Novemba 29 mwaka huu 2017 kupitia ukurasa wake wa Instagram kimewashitua wengi kiasi cha kuhoji kwa nini Wema Sepetu ameamua kuandika maneno mazito kama yale na sio kawaida yake. Wema Sepetu leo ameamua kuposti ujumbe, lakini haijaeleweka ni nini kimemkwaza katika mitandao ya kijamii hadi kuandika hivi: Ipo siku nitakufa, hakuna anaeishi milele. Sijui mtaendelea kunisema kwa kejeli na kunitukana matusi ya nguoni au ndo itakuwa masikini ya Mungu, dada wa watu alikuwa hivi na vile, Mungu ailaze roho yake mahali pema. Kuna muda mwingine huwa natamani Allah subhana wa ta'ala anichukue tu, yani dunia ni mengi sana. Kuna muda mwingine na kufuru Mwenyezi Mungu na kutamani labda hata nisinge exist, ila acha niendelee kumtegemea yeye. Kila jambo hutokea kwa sababu, hili nalo litapita. I think I need a time off social media. Kwa mara nyingine tena, siwezi jamani. Na hayo ndo maneno ambayo Wema Sepetu ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ili kuendelea kupata stories na updates kama hizi, endelea kukaa karibu na Ayo TV, na kama hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, basi fanya hivyo kwa kusubscribe ili kuweza kupata stories kama hizi, na tembelea website yetu ya millardayo.com, na bila kusahau social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. Hii ni Ayo TV Entertainment and my name is Bina Kasembo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.